Vipi Bina? Ile kazi nilokupa ushaitekeleza?
Ndio shangazi, na wewe ni mwanasheria wangu, atasimama kwenye kesi yangu.
Oh, mwanasheria. Karibu sana.
Asante sana.
Usishangae kutuona mimi na mwanangu tupo huku mafichoni. Mimi na mwanangu tuna siri zetu za magendo. Ndio maana mara nyingi tunapenda kuonana huku kumaliza ili nyumbani wasijue.
Msijali, kila kitu nakifahamu, na vile vile labda niwatoe tu hofu. Hili swala ni jambo dogo sana kwangu mimi. Hii kesi ni ndogo sana, ni sawasawa kama chura anacheza kwenye maji. Na waahidi kwamba huyu Baraka nitampa hiyo kesi, kwa sababu mwanasheria mwenzangu ana ushahidi wote. Kwa hiyo nitaugeuza ukweli kuwa uongo, uongo kuwa ukweli.
Shangazi, hii ni chuma, anajua. Usimwone mzuri, ni mzuri wa sura tu, lakini ana roho chafu. Yaani kwake pesa ndo kila kitu, hajali utu. Yaani ana tamaa ya pesa. Yaani mimi nikikwambia nina tamaa ya pesa, nimemzidi huyu dada. Anajua.
Ah, wewe. Yaani mtoto wewe ni genius. Hujawahi kuniangusha hata siku moja.
Nina mwaka wa 5 sasa, sijawahi kukosea, lakini kikubwa.
Priya, nilishakwambia before, mimi na shangazi yangu pesa na vitu vidogo sana. Utakula pesa na utakula tena pesa. Yaani pesa unakula na unakula tena. Relax mama, fanya kazi yako vizuri. Nakuaminia, hujawahi kuniangusha hata siku moja. Na kesi hii hakikisha Baraka anapotea. Au unasemaje shangazi?
Najivunia wewe mwanangu. Achana na yule mtoto wa kiume lakini mpulula hana akili hata kidogo. Yaani Bina, kitakachonifurahisha moyo wangu zaidi, nitakachofurahi katika maisha yangu, kuwaona wale mbwa wakiwa wanateseka. Siwapendi mimi.
Usijali shangazi yangu, tupo pamoja.
Aya bwana.
Juma, kuna vitu ambavyo sivielewi. Nimetoka kuonana na mwanasheria. Mwanasheria ananiambia vitu vingine tofauti. Eti ananiambia aliohusika na kifo cha mdogo wangu ni Baraka. Na hisi wewe ndio unaujua ukweli. Na leo nataka uniambie ukweli mwingine unaoujua zaidi ya ule ulioniambia. Au kuna kitu mnachonificha nyie?
Sio kweli. Mimi ndo najua ukweli. Kuwa Bina ndo anahusika kwa kila kitu na sio Baraka. Kwa sababu Baraka mimi ndo ananifanya mpaka sasa hivi kuwa hapa. Mimi namwamini Baraka. Hawezi kufanya hivyo.
Au mnataka kuniambia nyie mnachezea akili yangu, si ndio? Au nyie ndio mnacheza na akili yangu? Eh? Nikija kwako unaniambia haya. Nikienda kwa Baraka ananiambia mengine. Nikienda kwa mwanasheria ananiambia mengine. Nimsikilize yupi na nimuelewe nani? Eh?
Mimi ndo najua ukweli. Na itakuwa mwanasheria wako amekula rushwa.
Hapana. Siwezi kukuamini kwa maana yule mwanasheria ni wa muda mrefu na ndio mwanasheria wetu sisi wa familia yetu. Unataka kuniambia mwanasheria ananigeuka mimi? Au kuna kitu kingine Juma unakijua nyuma ya pazia alafu unanificha, si ndio? Eti au wewe unataka kunigombanisha mimi na wifi yangu tuchukiane?
Bina na mtandao mkubwa. Na mimi ndo najua kila kitu kwa sababu mimi ndo niloshiriki kuchukua mwili wa mume wake Bina na kwenda kuutupa kwenye poromoko. Kwa nini yeye Baraka? Na Baraka ndo ana ushahidi mzima. Sasa nashangaa na mimi ndo najua ukweli. Kwa sababu mimi ndo nilikuwa kifarasi na mimi ndo nilikuwa kitumwa kila wakati natumwa na Bina. Najua ukweli. Kwa hiyo Bina ndo anahusika kwa kila kitu na sio Baraka.
Juma, sidhani kama nitaamini hayo maneno yako.
Kama hutaki kuamini ukweli ambao nimekuhakikishia na hutaki pia kuamini, Sina ukweli mwingine ambao naweza nikakuthibitishia mradi uniamini. Ukweli muamini Baraka. Na kama hutaki kwa hilo, basi uwe nenda. Alafu tutakutana siku nyingine.
Juma, hawa watakuwa wanacheza na akili yangu. Lazima nifanye uchunguzi wa makini. Siwezi kukubali na wala siwezi kulifumbia macho hili swala, na sitoruhusu mwanadamu yeyote acheze na akili yangu. Sitokubali. Baraka, nilikuamini sana, lakini kumbe wewe ni mshenzi, mpumbavu. Kumbe ulikuwa unacheza na akili yangu eh? Si ndio?
Lakini madam, mbona mimi sikuelewi? Umekuja hapa sikuelewi maneno yako na maana gani?
Utanielewa. Sura yako ni ya upole, lakini ndani yake wewe ni chui ambao unaweza kumuua mtu taratibu na akafa. Najua kila kitu Baraka. Najua uliniona mpumbavu, ukaniona mjinga, ukaniona mimi ni mtu ambaye sina akili, si ndio? Ila ulikuwa hujui unacheza na mtu aina gani. Baraka, nimekutana na mwanasheria kaniambia kila kitu, kwamba wewe ndiyo muhusika wa mauaji ya mdogo wangu.
Dunia sio mbaya mama, walimwengu wabaya.
Dada, unajua toka umefika hapa sikuelewi. Una maana gani kuniambia kuwa kwamba mimi nimehusika na mauaji ya mdogo wako, wakati mimi ndo nimekuambia kuwa kwamba Bina ndo kahusika na mauaji ya mdogo wako? Mimi nahusika vipi? Mbona siwaelewi? Naomba unisikilize kwa makini. Mimi hapa ndo niliyemrekodi Bina, niliyeleta ushahidi kwako, nikakwambia kuwa Bina kamuua mdogo wako, alafu leo ndo nije kuwa mhusika mauaji? Mbona sikuelewi dada? Uko sawa lakini?
Unielewi? Utanielewa leo. Hivi Baraka, wewe unaongea mengine, mwingine anaongea mengine, Juma anaongea mengine. Nimwamini nani na nimkubali nani? Naona nyinyi wote ni washenzi tu. Sasa nataka unithibitishie kwamba haya yanayoongeleka si ya kweli na unayotaka kuniambia wewe ndiye ya kweli, na pasipokuwa na hivyo utanijua mimi upande wangu wa pili ni upi.
Sawa, mimi sijahusika na hayo mauaji, lakini mwanasheria alikuja hapa tena, tulikaa hapa hapa. Alipokuja aliniomba ushahidi na akaniambia nimtumie, na nikishamaliza kumtumia niufute. Sasa unaniombaje tena ushahidi? Mimi ushahidi nimeshaufuta nao mwanasheria. Na shangaa tena unakuja kuniambia ati kwamba mimi ndo nimehusika. Mbona siuelewi?
Unasemaje wewe? Kumbe wewe ni mpumbavu eh? Huna akili. Unafutaje ushahidi na hujui kesi inaisha lini? Baraka, hii kesi itakupeleka jela. Utaenda jela Baraka, utafia jela Baraka, nakwambia, nakuapia. Hii kesi haikuachi salama Baraka, hii kesi haikuachi salama. Utaenda kunyea debe, nakwambia.
Dunia sio mbaya mama, walimwengu wabaya. Futa chozi usilie mama.
Huku kuna banda la ng'ombe au mbona kuna harufu mbaya sielewi?
Wewe, hebu fuata kilichokuleta. Iwe ba.
Subiri kwanza wewe, usinifokee. Nisiseme kwa kuna nuka au? Kuna nuka, yani kuna nuka, yani Ila sijajia hilo. Pole sana Baraka. Tena pole kubwa. Hivi wewe ukanijua mimi mjinga, chizi, sina akili? Mimi natumia akili kubwa sana Baraka. Na ukiachana na akili nilizokuwa nazo, natumia pesa. Nguvu ya dola inaongea Baraka. Kiko wapi sasa? Kiko wapi? Nakupeleka sio nini, sio na nini, nafanya kiko wapi?
Unajua wewe kinachokusumbua, unanuka jela jela. Yaani bado tu sekunde chache tu ukamatwe kwa ushenzi wako, upumbafu wako, utafia jela. Bina na kuapia, I swear. Nitahakikisha kila uchafu wako uliofanya na kukuthibitishia kwa kwamba nipo serious. Ushahidi wako nishampa mwanasheria. Sasa mama, unaenda kufia jela, mshenzi mkubwa wewe.
Mbona una akili? Okay, naenda jela, ushahidi uko wapi? Na uvokuwa hauna akili timamu. Hivi kabisa hivi ushahidi wako binafsi unampa mwanasheria. After hapo mwanasheria anakuambia futa ushahidi na unafuta. Una akili kweli wewe? Auoni kama umechezewa mchezo hapo?
Unamaanisha nini na wewe umejuaje? Bina! Bina!
Tumia akili. Ukiachana na maarifa na akili, tumia pesa. Baraka huna hela. Mwanasheria akakuzunguka. Huna akili. Hela. Hela ndio kila kitu. Wewe una hela kumpa? Tulia wewe. Nilishakwambia before. Mimi ni Bina. Mimi ni Bina. Ukiachana na huo umri wako uliokuwepo nao. Yaani uchanzidi sijui hiyo pua. Mbona kiangalia vyote nimekuzidi.
Hivi wewe Bina, sisi tumekukosea nini? Bina, mbona unakuwa una huruma na ndugu zako? Tumekukosea nini Bina? Unataka nini kwenye maisha yangu au kwenye maisha ya mamangu?
Relax, relax.
Bina.
Jela jela mfungwa wewe. Yaani kilichobaki tu ni dakika na sekunde kuongea basi. Hizo ndege zinazopita juu utazisikia ukiwa magereza. Hutojua kama mchana au usiku. Wewe utaishi tu kama mjinga. Oh Bina, sio nakupeleka na kupataka, utapelekwa panapostahili. Wewe ndo nitakupeleka panapostahiki. Alafu ulikuwa kimbelembele sana wewe. Oh, na ushahidi kuuvomuua mume wako. Kiko wapi? Ushahidi uko wapi? Hii kesi imegeuka kwako na nikuahidi tu. Kilichobaki na sekunde na dakika tu. Na mimi ndo nitakuwa shahidi namba moja. Kusimama kizimbani kutoa ushahidi wangu wote niliokuwa nao juu yako. Unaionaje hiyo? Umekaa eh? Usinitolee macho. Andaa pointi kujitetea kwa mwanasheria wako.
Bina. Ina maana na hili tena?
Lako hilo.
Ah.
Sorry, ngoja nipokee simu. Mwanasheria? Eh. Ah, nishakutumia 500,000 hapo, angalia kwenye akaunti yako. Na nikuahidi tu baadaye tutaonana. Ah, pole. Bye.
Dunia sio mbaya mama, walimwengu wabaya. Futa chozi usilie mama, mwanao niko nawe. Hata kama takucheka, hata kama takusema, wewe ndo nguzo yangu. Hata kama takusema, hata kama takucheka, wewe ndo msaada wangu. Ni wewe mama, ni wewe mama yangu, ni wewe mama, ni wewe msaada wangu kipenzi.